Ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Shinyanga mjini. Tumefika mahali hapa kwenye ofisi yetu kwa ajili ya wanachama wetu, wametupokea. Mimi mwenezi niliambatana na viongozi wenzangu ambao ni mwenyekiti wa jimbo na katibu wa jimbo. Walienda kufanya kazi mahsusi ya kwenda kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wetu wa taifa. Kwa hiyo tumesafiri salama, tumerudi salama. Na wanachama na wananchi walivyowatuma hawa viongozi wetu, ni kweli wameenda kutekeleza hivyo. Kwa hiyo mimi nipongeze hawa ndio wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Kwa hiyo wameenda kufanya kazi sahihi. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tupigeni makofi. Peoples. Asanteni sana wanajimbo la Shinyanga mjini.
Makamanda Peoples. Kwa majina yangu naitwa Beriada Clemens Kiberiti, ni mwenezi wa BAWACHA jimbo la Shinyanga mjini. Cha kwanza nafurahi tumepokea ushindi ambao tulikuwa tunaenda kukikomboa chama. Na pia ninaomba ifahamike chama si cha mtu binafsi bali chama ni cha wananchi. Na ndio maana tumeenda kupambania chama ili kurudi Shinyanga. Wananchi na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Shinyanga mjini, ninaomba tuendelee kukijenga chama, tuwe na umoja na tuendelee kupigania kadri tuwezavyo, tuendelee kuijenga chama. Lakini vile vile nawasihi wanawake wenzangu BAWACHA tuimarike kudumu katika chama, na kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, tujitokeze wengi kutia nia, tukagombea ubunge, tukagombea udiwani na tukagombea udiwani wa viti maalum katika kata zetu. Makamanda Peoples.
Power.
Makamanda Peoples. Wawinge Chadema.
Enguzu.
Sawa.
No hate, no fear. Kwa majina naitwa Sebastian Polepole, ni katibu wa jimbo la Shinyanga mjini. Shinyanga hili ni jimbo la wajanja. Walioko nyuma yangu ni wajanja zaidi, kwa sababu ndo walionipa maelekezo niende kwenye mkutano mkuu, wakaniambia nikawaletee Lissu. Kazi ambayo walitutuma hatukwenda kinyume nacho. Ndio maana tuliambatana na hawa watu tutengeneze jeshi la nje, sisi tukawa jeshi la ndani. Mashambulizi nje yanafanyika na ndani yanafanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumerudi salama, safari ni ndefu. Siku ile tunapiga kura tulikesha. Haikuwa rahisi kumtoa Mbowe, haikuwa rahisi, na mtu asichukulie poa. Kazi ilikuwa ngumu. Haijawahi kutokea uchaguzi wa Chadema kuletewa mapolisi. Sisi Usukumani tulikuwa vitanaga mapongo. Sasa tukaletewa hao akina Pongo ambao wamekuja na tear guns. Wanataka kufanya nini kwenye uchaguzi wa chama ndani ya chama chetu? Lakini hatukuogopa polisi. Tulisema kwamba kama wao ni walinda amani wabaki na tear guns za kwao huko. Uwanjani hapa hatutaki kuona polisi. Namshukuru Mungu mambo yalienda vizuri na uchaguzi ulifanyika salama. Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu sasa ambaye ni Mbowe, alipokuwa anakabidhi kijiti alitamka maneno ya heri na baraka kwa anayemwachia. Kwa hiyo basi tumempata ambaye ni mwenyekiti wa wananchi wa Tanzania, wana CCM, wana CUF, wana ACT na wana Chadema wenyewe. Kwa hiyo amefanyika kuwa baraka hata kwenye uchaguzi na mataifa kiujumla, hata wana CCM wenyewe. Sasa basi itoshe tu kusema kwamba hatuna neno zuri sana zaidi ya neno la asante jimbo la Shinyanga. Mungu awabariki mno. Tumerudi salama kama mnavyotuona, t-shirt zimebana, mambo ni mazuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Makofi kwa wingi jamani. Makamanda peoples. Peoples. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Hamisi Omari Ngunila, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini. Kwanza nichukue fursa kuwashukuru sana wanachama wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini ambao kwa kweli wamekuwa bega kwa bega na sisi mwanzo wa safari mpaka tulipofika Dar es Salaam. Ni watu ambao wamekuwa wakitupigia simu sana, lakini tumeanza safari jana ya kurejea nyumbani. Vile vile wameendelea kutuombea na kutupigia simu mara kwa mara mpaka leo tumefika hapa nyumbani. Ni jambo la kuwashukuru na tunawashukuruni sana makamanda. Lakini wameacha kazi zao, wametupokea leo. Ni jambo ambalo sisi kama viongozi ambao tunafahamu majukumu yetu, tunafahamu wajibu wao wetu kama ambavyo walituagiza, na sisi tumetekeleza kila ambacho mlituagiza.
Lakini ni ukweli usiopingika kwamba toka tumeenda Dar es Salaam, mimi nimepokea simu zaidi ya 400 nazopigiwa na wanachama wa Shinyanga. Nimepigiwa simu zaidi ya 500 za kupokea mimi. Ni jambo la msingi na jambo lenye upendo mkubwa sana. Tumefanya kazi tukiwa na faraja kubwa sana. Tunafahamu uchaguzi ndani ya chama ni mgumu kuliko uchaguzi wa nje ya chama. Lakini kwa sababu tulijiandaa na sisi kwa kila ambacho mlituagiza nyinyi, na sisi tumetekeleza. Hatukulala siku tatu, siku tatu hatukulala kwa ajili ya kupigania chama chetu. Lakini pia tumegawana majukumu. Mwenezi tulimpa majukumu yake nje, udada tulimpa majukumu yake nje, kuhakikisha kwamba anahamasisha ili kura zetu ziweze kutosha. Lakini yote na yote haya nilikabidhiwa kuwa kiongozi wa kambi tulipokuwa tumefikia. Nimezilinda kura na kwa uhakika tumefanya kazi inayostahili, na ndio maana hata mioyo yenu ina faraja kwa sababu mlituma watu na tumefanya kazi yote. Mkoa wetu wa Shinyanga ni miongoni mwa mkoa yote iliyoshiriki. Mkoa wetu umefanya vizuri kwa sababu kura za mkoa wa Shinyanga tulizilinda kisawasawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulienda Dar es Salaam kwa ajili ya uchaguzi wa chama chetu. Tulienda Dar es Salaam kwa sababu ya takwa la kikatiba. Tulienda Dar es Salaam kwa sababu ya uchaguzi wa chama ndani ya chama chetu. Ni mambo ya msingi, na uchaguzi wetu umeisha na umeisha salama. Tumempata Jemedari Tundu Lissu ambaye sasa hivi msomo wake ni mmoja tu, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na msimamo huu sasa, sisi tuna kazi kubwa, viongozi wa jimbo na viongozi wa kata kushirikiana na sisi kuimba wimbo mmoja. Uchaguzi umeisha. Tunafahamu tulikuwa makundi tofauti tofauti, wako ambao walikuwa kwenye kundi la wenzetu na sisi tuliokuwa huku, lakini kwa sasa hivi tunaunganisha chama. Chama chetu ni kimoja, wimbo wetu tunaimba Chadema tu. Kwa sisi tunasimama kama Chadema, tunaiuza bendera yetu ya Chadema tukiwa wamoja. Adui yetu ni mmoja, adui yetu ni CCM peke yake. Kwa hiyo tutaanza operation kwenye jimbo letu, tutakaa kamati tendaji, tutapanga ratiba ya kwenda kila kata zote kufikisha ujumbe ambao tumekuja nao leo. Kwa viongozi, niwaombe sana kwamba kikubwa kilichobaki sasa hivi ni ushirikiano wenu. Kazi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama chetu tumemaliza. Kwa hiyo niwashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awajalieni sana kwa namna ambavyo mmejitoa kuwa bega kwa bega na sisi. Naamini nguvu tunaotoka nao kuanzia leo itakuwa ni kubwa, na tuna uhakika tutakwenda kufanya vizuri kwenye uchaguzi. Lakini niwaambie tu, makamu mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Heche atakapomaliza vikao vyao huko anapita kuelekea nyumbani kwao, na sisi tumeahidi kama jimbo la Shinyanga mjini tutamsindikiza kutoka hapa mpaka Taifa. Na ameahidi atafanya mikutano ya hadhara kwenye majimbo yote 20 na kitu ya kanda Serengeti likiwemo Shinyanga. Na amesema watu wa Shinyanga, wananchi na wanachama wa jimbo la Shinyanga mjini, amesema hakika mmemheshimisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuruni sana. Twende tukaendelee na kikao chetu cha ndani. Mungu awabariki. Tuko pamoja, asanteni sana.
Naitwa Joseph Ngasa, katibu wa vijana jimbo la Shinyanga mjini. Kimsingi siku ya leo ni siku ya kipekee, nina furaha isiyokuwa na kifani. Viongozi wetu wameweza kutekeleza wajibu wa kikatiba, wametuletea mashine ya kazi, si mwingine ni Tundu Antipas Lissu akiwa pamoja na makamu wake mwenyekiti John Heche. Niseme tu kwamba Chadema tumeweza kutengeneza chama chetu kipo vizuri, vijana, wanawake pamoja na baraza la wazee tujiandae kwenda kukijenga hiki chama, kwani hatuna sababu ya kusingizia kwamba kule juu wanafanya nini. Niwashukuru sana, kipekee tu niseme stronger together. Niwashukuruni sana.
Abengi. Nawashukuru sana wanachama wa Chadema, nawashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu Kusudi la Lissu ndio maana akufa. Atatuletea maendeleo makubwa sana. Na mimi nashukuru viongozi wote, wanachama wale waliokwenda kupiga kura, tuliwatuma kama Lissu hamleti Lissu, msirudi kwenye nyumba zenu, na wamefanya kama tulivyowatuma. Ninashukuru sana. Kwa jina naitwa Yumfida Rwehumbiza, ni mzee, ni mweka hazina wa jimbo la Shinyanga mjini. Asanteni sana.
Boss. Sisi kama wanachama wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuna furaha isiyo na kifani, kwa sababu kama wanachama tunakumbuka mara mwisho hawa viongozi wetu, sisi ndio tuliokusanyika hapa katika ofisi hii ya kanda kuwaagiza, na kwa hali ya kawaida kibinadamu tunasema kwamba hata mtoto mdogo nyumbani anapoagizwa akatekeleza vile ambavyo mzazi ameagiza, bila shaka mzazi anajengeka kuwa na amani zaidi na kijana. Sasa tumewatuma viongozi wetu hawa wakakubali kutumika, wameenda wamelifanya jukumu kama ambavyo sisi tulivyowaagiza wanachama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa wamefanya kazi ambayo sisi tuliwaagiza, bila shaka wameikamilisha vile ipasavyo na wamerejea hapa. Lazima sisi tuwashukuru na tunawashukuru sana sana kwa kutendea haki hii. Mioyo yetu imejawa na furaha isiyo na kifani dhidi ya ushindi wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tuna imani naye na hakuna mwanachama wa chama hiki asiyejua misimamo ya Lissu katika kupambania chama. Kwa hivyo sasa tunaamini kwamba tumetoka kwenye ukurasa ambao umetoka kama viongozi walivyosema, na kwa hatua tulionayo sasa hivi sisi wajibu wetu ni kutoa ushirikiano wa dhati kwa viongozi wetu kuhakikisha kwamba chama hiki sasa kinaimarika, kinajengwa kwa wivu wa hali ya juu. Malengo yetu sisi ni kukitoa chama cha CCM madarakani. Hii hayo ni moja ya malengo tulionayo sisi kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hivyo sasa, kwa umoja wetu huu na hali yetu hii na morali hii ambayo imeturudi, amsha amsha inayoelekea katika harakati za kukijenga chama, bila shaka itakuwa ni kubwa sana. Na nitoe wito kwa wanachama wengine ambao mioyo yao ilikuwa kama imepatwa na ganzi, walioko katika mitaa mbalimbali ndani ya jimbo la Shinyanga mjini, basi waanze kujitokeza kwa nguvu, kuwatia nguvu viongozi wetu hawa ili tuweze kukijenga chama hiki kwa wivu wa hali ya juu. Kwa hivyo yapo mengi ya kusema na wajumbe wengine wataendelea kuzungumza, lakini yetu kwa kweli tuna furaha sana juu ya viongozi wetu ambao wametekeleza yale ambayo tumewaagiza, wametuletea Lissu ambaye ni kipenzi chetu sisi wanachadema. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni wa dhati na ni upo katika kujenga chama. Makundi tuliyokuwa nayo tunaamini kwamba tayari sasa hivi baada ya uchaguzi yamekwisha, kwa sababu hao majemedali wawili kati ya Lissu na Mbowe zilikuwa ni pande zetu mbili kama za shilingi. Kwa Kiswahili chepesi tunaweza kusema kwamba hawa walikuwa ndio nembo ya chama chetu na wataendelea kuwa nembo ya chama hicho. Kwa hivyo sasa hivi jukumu tulilonalo ni kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja, kuhakikisha tunasukuma harakati za nanili za kidemokrasia na mapambano ya kujenga chama, kuhakikisha sasa tunamuona adui yetu mbele yetu ni CCM na sio mambo ya timu tena kati ya timu Mbowe na timu Lissu. Sisi ni wamoja, kuanzia sasa hivi tumerudi kuwa na hali. Peoples. Asante sana.
Makamanda Peoples. Kwa majina yangu Josephine Kishiwa, ni mwenyekiti baraza la wanawake jimbo la Shinyanga mjini. Nilikuwa mpiga kura kwenye baraza la wanawake taifa, lakini nilitangulia Shinyanga kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kupokea walioingia kupiga kura kwa taifa kwa ajili ya kuwakilisha jimbo la Shinyanga mjini. Nitoshe tu kusema tuna furaha kubwa mno baada ya kuwa tumempata Mheshimiwa Tundu Lissu ambao ulikuwa ni tegemeo kabisa la wana wa Shinyanga. Tulikata tamaa kabisa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuliamini sasa Chadema imeenda kufa. Tulikufa mioyo, tulivunjika mioyo, watu walikata tamaa kabisa. Lakini kwa hali hii sasa naamini baraza la wanawake jimbo la Shinyanga mjini linaenda kuwa jipya kabisa, na tutafanya kazi kwa nguvu zote na kwa kujituma na kwa wivu mkubwa. Mimi nipende tu kuwashukuru viongozi wote waliotuwakilisha kwenye baraza la kupiga kura za taifa za kupata Tundu Lissu. Niombe tu kuwapongeza na tumshukuru Mungu kwa kuwafikisha mahali hapa salama, na tumefanya zoezi la kuwapokea. Mungu awabariki sana. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Afrika. Makamanda Peoples.